Wenzao wengine wanawalia biriani.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati wa hafla maalum ya kuwapongeza na kuwaaga wafanyakazi 13 waliostaafu kati ya mwaka 2015-2016 na 2016-2017 wa idara tofauti zilizo chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, iliyofanyika ndani ya ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema haipendezi na ni hulka mbaya inayowakumba baadhi ya watumishi wa umma, hasa wale wenye madaraka, pale wanapofikia muda wao wa kustahafu na walio nyuma yao wakasherehekea kwa pilau kutokana na vitendo vyao vilivyokosa imani kwa kutowatendea haki.
Jitahidi sana kusaidiana na wenzako, kushirikiana na wenzako, kupendana na wenzako, ili ukiondoka watu waseme, "Ah, tumemisi bwana."
Aliwataka wafanyakazi wanaofikia umri wa kustahafu kuachana na tabia ya kujenga hofu kipindi wanachokaribia kumaliza muda wao wa utumishi, kwani kinaweza kusababishia msongo wa mawazo yanayoishia kupata maradhi.
Na kuna watu wengine wanaogopa kustaafu, wanafikiria wakistaafu hakuna maisha mengine. Kuna uwezekano kuwa na maisha mengine tena ikawa mazuri zaidi. Ukaanza kujiuliza, hivi kwani nisingeanza shughuli hii mapema mimi?
Mapema akitoa taarifa fupi ya wafanyakazi hao wastaafu, mkurugenzi idara ya uendeshaji na utumishi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Bibi Halima Ramadhani Taufiki, amesema utumishi wa wafanyakazi hao wastaafu katika taasisi za umma umesaidia kizazi kipya katika kuendeleza gurudumu aliloliacha.
Kifungu namba 68 nambari 1 kimeeleza bayana kuhusu kumaliza kwa mkataba wa ajira. Kwa mantiki hiyo, sote tunaelekea njia moja. Hakuna atakayefanya kazi milele, lazima itafika siku ya kutoka katika utumishi kwa njia yoyote ile.
Wastaafu hao pamoja na mambo mengine walikabidhiwa vyeti maalum, zawadi mbalimbali kulingana na kada zao, pamoja na fedha taslimu kama ni ukumbusho wao kutokana na utumishi wao mzuri uliotukuka. Akitoa shukrani kwa niaba ya wastaafu wenzake 13, mstaafu nambari 1 katika kundi hilo Mama Asha Selemani Idi alikiasa kizazi kipya kinachoingia katika ajira mpya, iwe ya umma au hata sekta binafsi, kuacha tamaa ya kutaka kujilimbikizia mali na utajiri ndani ya kipindi kifupi cha ajira zao.
Mwisho, hao wastaafu, kusema kweli, vinua mgongo vyao vinachelewa.
Akigusia suala la vinua mgongo vya watumishi wastaafu, Mama Asha aliziomba taasisi zinazosimamia masuala hayo kufanya juhudi za ziada katika kuona haki ya wastaafu wao zinapatikana kwa wakati mwafaka bila kuleta bughdha yoyote. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.